Karibu mpendwa mtazamaji kwenye yakupendwa ya Kabi TV, ni mimi mtangazaji wako Muki Brown, tukiwa live moja kwa moja kutokea Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Acha tuungane na watangazaji wenzetu Kiumana.
Nashukuru sana mpenzi mtangazaji mwenzangu Muki Brown ukiwa katika studio zetu na nakupata vizuri kabisa. Naam, karibuni wapendwa watazamaji wetu wa Kabi TV, tukiwa live kabisa hapa Ikulu Magogoni kwa Mheshimiwa Rais. Naam, Mheshimiwa Rais, karibu sana Kabi TV.
Asante sana vijana wangu.
Naam.
Ndio.
Kwanza nianze kukupa heshima yako. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri bwana, sijui wewe.
Sisi wazima wa afya, alhamdulillah, tunaendelea vizuri pia.
Asante sana. Wanasemaje Kabi TV huko?
Wanaendelea vizuri, wako safi, tunaendelea kuchapa kazi kama wanavyosisitiza.
Sawa sawa, karibu bwana.
Nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, kama unavyojua hapa katikati tumepata misiba mizito kidogo. Msiba wa kwanza ukiwa wa makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Maalim Seif, pia tukaja tukaondokewa na Mheshimiwa Kijazi.
Ndio.
Unazungumziaje misiba?
Kiukweli ni wakati mgumu kuongelea hili swala, lakini itabidi niliongelee kwa sababu mmenioji. Siku ambayo nimepewa taarifa na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi aliponipigia kwamba Maalim Seif hatunaye tena duniani, ilikuwa ni siku ya huzuni kweli, lakini inabidi tukubaliane na hali, kwa sababu kila nafsi itaonja umauti na kila aliyozaliwa katika tumbo la binadamu atarudi ardhini mavimbuni. Kwa hiyo tuseme tukubaliane na hali. Mheshimiwa Maalim Seif tunajua alifanya mambo mengi, alitumia muda wake vizuri kwa wakati wowote ule ambao alihitajika kuwasaidia Watanzania na hasa hasa Wazanzibari. Tunajua kwamba alizaliwa mwaka 1943, lakini unaposema Mheshimiwa Kijazi hili swala, ndugu yangu mtangazaji, ni swala ambalo linaumiza kweli kweli. Kama unavyojua Mheshimiwa Kijazi alikuwa ni katibu kiongozi, nilifanya naye kazi vizuri kweli kweli, na alikuwa mtiifu sana. Nikimwambia hivi anafanya hivi, japokuwa licha alikuwa ni mkubwa. Alizaliwa mwaka 1956, mimi nilizaliwa mwaka 1959, tulipishana karibuni miaka 3 hivi, lakini alikuwa ananisikiliza na kunitii pale nitakapomtuma. Tena kuna jambo moja, wakati fulani hivi nilikuwa nikitaka kumtumbua mtu, alikuwa anawatetea kweli. Anaweza akakwambia Mheshimiwa Rais, hebu ungesubiri subiri hata siku 3 hivi abadilike tuone. Na ukisubiri siku 3 anabadilika kweli, unakuta mtu mmoja. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa. Ni wakati wake akapumzike huko alipo. Mwenyezi Mungu aendelee kumweka mahali pema peponi, kwa sababu Watanzania tutaendelea kumkumbuka. Ndio kiongozi.
Pia Mheshimiwa Rais, kama unavyojua sasa hivi mitandaoni kuna tetesi zinaendelea kwamba Waziri Mpango anahusishwa pia amefariki dunia. Nalo unalizungumziaje?
Ndugu yangu mwandishi wa habari, unajua mambo mengine hasa hasa ya mitandaoni ni mambo ya kutisha. Mitandao hii tukiitumia vibaya itatupeleka mahali pabaya kweli. Taarifa hiyo nilipoipata ilibidi ni kuwasiliane na mkewe, lakini nilipompigia mkewe siku ile alisema kwamba anaendelea vizuri. Sasa nikasema aliyeanzisha taarifa kwamba amefariki ni nani, lakini sikutaka kufuatilia kwa sababu ni mitandao, kila mtu ana uhuru wake wa kuposti. Lakini Watanzania inabidi tuelimike kweli kweli. Mitandao isitufanye ikatupeleka mahali pabaya, ndugu zangu wa Tanzania. Mitandao ni adui mkubwa wa taifa letu. Tumtumie vizuri kwa mafanikio. Kuna vijana wengi tu wanaposti biashara zao, wanaposti kazi zao, lakini wanafanikiwa. Na hata nyie Kabi TV wenyewe mnaposti humo katika online zenu network huko, mnapata pesa kutokana na kuposti katika media. Hayo ndiyo matumizi mazuri. Sasa unapotumia kutangaza taarifa mbaya, tena subiri nimpigie hapa ili watu waelewe. Hatuwezi kwenda katika vitu ambavyo haviwezi kutunufaisha kabisa.
Ndio, marahaba bwana, ujambo? Ndio, mimi naendelea vizuri, sijui wewe bwana. Asante sana, tushapoa bwana. Ndio. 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 Haina shida. Haya, asante sana. Haya, barikiwe na wewe pia. Sasa ndugu yangu mwandishi, unaweza ukasikia Mheshimiwa Mipango alivyoongea. Sasa hao wanaosema amekufa labda wafe wao. Wanaosema wamekufa wafe wao. Hawawezi wakamwombea mtu mabaya, kumbe mtu anaendelea kufanya mazoezi. Nasikia umesikia na Watanzania wamesikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mipango yuko hai, bado anaishi, na tunamwombea kwa Mungu aweze kupona haraka, aendelee kusoma bajeti bungeni. Baada ya kusema hayo niseme tu asanteni sana.
Naam, wapenzi watazamaji wetu wa Kabi TV, na kama ulivyomsikia Mheshimiwa Rais akiwa ametuthibitishia kwamba waziri wa fedha na mipango.
Sana mtangazaji mwenzangu Kimana, baada ya yale matangazo ya moja kwa moja kutoka Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam, Rais mstaafu Jakaya Kikwete ana neno la kuongea na watazamaji wa Kabi TV.
Naam, wapenzi watazamaji wa Kabi TV, ni mara nyingine tena katika channel yenu pendwa Kabi TV, tukiwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Daktari Kikwete.
Ndiyo.
Karibu sana Mheshimiwa Rais mstaafu.
Asante, asante sana, asante sana kwa sababu mmeweza kunihoji katika wakati mgumu. Tunajua hivi sasa Watanzania wapo katika hali ambayo ni hali ya huzuni. Kwa hiyo asante sana kwa kunihoji, mmeniita nikasema nitakuja. Najua nili kijana wangu Kaspeti akasema mzee, vipi utakuja? Nikasema nitakuja wewe. Kwa hiyo nimefika, nashukuru sana, mmeweza kunipokea vizuri. Nawasikiliza.
Nashukuru pia. Ila unamzungumziaje Mheshimiwa Kijazi?
Kiukweli nimeweza kumfahamu Kijazi. Nimeweza kumfahamu Kijazi tangia siku ambayo tumekutana. Nakumbuka mara ya mwisho alikuwa mhandisi. Alikuwa mhandisi, tukafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, akasema mzee, anafaa huyu. Nikamwambia anafaa nini? Akasema tunaweza tukamchukua. Akawa ni katibu wa Wizara ya Ujenzi. Nikasema hilo limepita, likaweza kupita. Nikaweza kumteua kuwa balozi, akaenda kutuwakilisha katika nchi mbalimbali, lakini alishika nafasi ya kuwa balozi wa India kwa Afrika. Alikuwa anawakilisha Afrika kwa upande wa India, na katika hili aliweza kuwatetea wanafunzi, ambao wa Afrika wanasoma kule India. Kwa hiyo niseme kwamba Balozi Kijazi ataendelea kuishi, tutaendelea kumkumbuka sisi kama Watanzania. Tutumie nafasi hii kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Ndugu John Pombe Magufuli, kwa sababu unajua ni msiba mzito. Jana wakati tunamuaga, Rais alizungumza kwa uchungu. Rais alionyesha hali ambayo Watanzania rais wenyewe waliona. Tumefanya naye kazi kubwa sana. Tumeweza kufikisha taifa letu katika hali ambayo ni ya uchumi wa kati, na hii ilikuwa na mchango mkubwa, kwa sababu unaposema katibu mkuu unazungumzia ni connect baina ya wizara mbalimbali na Mheshimiwa Rais. Unapotoa malalamiko yako, yeye ndo anaweza kuyapeleka kwa rais. Kwa hiyo makatibu wengine, mawaziri mbalimbali, niwasikie pole katika msiba huu, waendelee kuwa na moyo wa imani, kwa sababu kila nafsi itaonja mauti. Na sisi tunasema hivi, watu wa pwani tuna msemo mmoja unaosema kwamba kizuri hakidumu, ukiona kinadumu ni kibaya mbeleni. Kwa hiyo watu wazuri wanaondoka, lakini tutaweza kujifunza nini katika watu wazuri? Tutaweza kusoma somo gani katika watu wazuri? Kuna mambo gani mazuri waliotuachia? Inabidi tuyashike, tuweze kuyakumbuka na kuishi katika ndoto zao walizokuwa wanataka kuishi. Ndiyo mwandishi wa habari.
Naam. Pia Mheshimiwa, unazungumziaje hili swala la waziri wa fedha na mipango kuhusishwa na kufariki?
Unajua, Watanzania, na naweza nikazungumzia kwamba tumekurupukia mitandao ya kijamii. Imekuwa hivi kwamba mimi nina simu yangu, nikisikia neno la kuandika naandika, nikishaandika na posti tu, kwa sababu kuposti ni kutype tu. Kisha type inafika kwa watu wengi, ikifika kwa watu wengi unaanzisha, wanaita zogo katika jamii yetu ya Watanzania. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Tanzania, jana aliweza kuongelea swala hilo katika msiba nini, wakati wa kuaga mwili wa Balozi Kijazi aliweza kuzungumzia vizuri, akaweza kutuma message, lakini hata alipofanya kipindi na nyie aliweza kumpigia simu. Kwa hiyo tunaweza kusema tuache maneno ya kuzusha. Maneno ya kuzusha yana hatari kwetu na kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kutumia mitandao ya kijamii katika manufaa yetu sisi wenyewe, kujiletea maendeleo ya binafsi na kwa taifa letu. Tuache haya mambo tuyafanye bwana. Wewe umesikia mtu, tufanye utafiti, alafu ndio ninize hapo. Usikurupuke tu. Unaweza kusababisha presha kwa watu wengine, unaweza kusababisha vifo kwa watu wengine. Kwa hiyo mambo hayo sio mazuri, sio mazuri kabisa. Asante.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Naam, wapenzi watazamaji wetu wa Kabi TV, na kama ulivyomsikia Mheshimiwa mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akizungumzia pia kuhusu sakata la waziri wa fedha na mpango Mheshimiwa Mpango kuhusu sakata lake la kuhusishwa na kufariki dunia ambalo likiwa likisambaa katika mitandao ya kijamii. Pia amezungumzia mambo kibao. Tunashukuru sana Kabi TV, karibuni tena.